Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Wikendi. Maafisa wa jinai wamemtia mbaroni mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu kadhaa wakazi wa Mawanga katika kaunti ya Nakuru.
Evans Kebwaro na washukiwa wengine watano wamehojiwa na kufanyiwa uchunguzi wa mfumo jeni katika maabara ya jinai hapa katika kaunti ya Nairobi.
Evans Kibwaro alipatikana mapema hii leo mafichoni eneo la Keroka katika kaunti ya Kisii.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana anatupa maelezo zaidi, ni huko Nairobi, si hapa. Taarifa hii.
Mapema hii leo maafisa wa jinai walitoa taarifa ya kunaswa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake eneo la Mawanga, kaunti ya Nakuru. Kulingana na DCI, Evans Kebwaro alipatikana mafichoni Keroka, kaunti ya Kisii, zaidi ya kilomita 180 kutoka eneo la matukio. Kebwaro mwenye umri wa miaka 24 anadai kukiri kuhusika na mauaji ya watu 7. Alitambuliwa kama mkazi wa Kivumbini, mojawapo ya maeneo yaliyotawaliwa na genge la Confirm. Washukiwa wenzake ni Julius Otieno mwenye umri wa miaka 27, Josephat Simiyu mwenye umri wa miaka 24, Dennis Mbolo mwenye umri wa miaka 25, Isaac Kinyanjui mwenye umri wa miaka 18 na Makoha Wanjala mwenye umri wa miaka 25. Polisi wamesema ni chembechembe za mfumo jeni za mshukiwa mkuu zilizomtambulisha na matukio ya mauaji, mbali na kwamba ana rekodi ya uhalifu kwani amewahi kutumikia kifungo gerezani. Kulingana na mkuu wa ujasusi kaunti ya Nakuru, wahalifu hawa wamekuwa wakitumia mbinu tofauti kuingia katika nyumba za waathiriwa.
Tumegundua mbinu zao. Ya kwanza, wanajifanya kama kwamba wanatafuta nyumba ya kukodesha. Wale watu wengi tumeongea nao wameweza kutuambia huwa hata wanashuku hawa ni vijana. Mmeona miaka ile nimewaambia, sio vijana ambao wanaweza weza kuulizia aina ya nyumba ambazo wanataka kukodesha. Ya pili, wanajifanya kuwa watu wa Kenya Power. Mmeona hapo vyombo ya stima. So mwenye amevamiwa akiona watu wamebeba hizo vyombo, yeye anaanza kufikiria kweli wanaweza kuwa ni watu wa Kenya Power, lakini kabla hajaamua kwamba wakubalie ama wasiwakubalie, huwa tayari wamemkabili.
Sasa polisi wametoa tahadhari kwa wakazi wa Mawanga na Nakuru kwa jumla.
So watu wajitahadharishe sana. Kitu ya kwanza, kufungulia mtu ambaye hujui, kama wewe mwenyewe hujamuita ama hujamkaribisha, wacha hata kumsikiza.
Haya yanajiri wakati mshirikishi wa Bonde la Ufa amewaita maafisa wote wa utawala kutoka likizoni kabla ya uchaguzi mkuu, huku maafisa hao wakitarajiwa kufanyiwa upelelezi, hasa wale wa kaunti ndogo ya Bahati ambako mauaji tata yalitokea. Washukiwa hao wametupwa rumande katika vituo vya polisi vya Bahati na Kiugoine hadi upelelezi ukamilike na watawasilishwa mahakamani Jumatatu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Huwa tayari wame.